Nataka ujue kwamba before nilishawahi kumjibu Diamond kwamba sitoweza kuparticipate katika concert anayofanya kwa wakati huo, kwa sababu kwanza kabisa nafurahi achievement ambazo amepata. Kwa hivyo yeye kama amepata, na mimi siwezi kufanya yake, kwa sababu mimi mwenyewe nina yangu ya kuachieve. Umeelewa? Kwa hivyo hakuna ugomvi hapo. That's why nilimwambia siwezi kufanya. Alivyorudia tena nikatoa mfano wa hii penseli sasa ulionipa. Hii penseli it means kwamba zamani wakati tunasoma shuleni, mtoto mdogo ana uwezo wa kukuibia kitu alafu akajifanya kama anakusaidia kuja kutafuta. That was the penseli, lakini mtu mzima anaelewa kabisa the aim sio penseli. It means kwamba usilete mambo ya kitoto. Sina sababu tena kukujibu tena kwa sababu tayari nilishakujibu. Umeelewa? Nilikujibu kwa bila shaka watu wazima walielewa nilikuwa namaanisha nini, na lengo sio penseli. That's why wao wakachukulia kwenye penseli ili kupoteza ukweli. Ukweli ni kwamba tayari nilishajibu. Mimi sio mtoto mdogo, sirudi tena. Naelewa yeye ni mwanaume, japokuwa nilisema yeye ni mwanaume. Umeelewa? Mwanaume azungumzi tena. Nakuelewesha mdogo wangu, lakini vile vile hakuna ugomvi mimi na yeye. Na nafurahi sana na msupport Diamond, naomba msupport kwa sababu ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri, anawakilisha nchi yetu. Umeelewa? Kwa hivyo ningependa uendelee kumsupport sababu ni msanii mzuri. Sawa? Wala hujakosea. Lakini ugomvi, hakuna ugomvi, ni hapa ni amani.
Sawa sawa.
Wewe ichukua kanini, lakini lengo langu ilikuwa sio nikufanyaje kuchukua penseli. Sawa?
Hapana, kama umekubali kupokea naomba uchukue.
Haina shida. Nitachukua. Nakushukuru sana. Karibu sana. Tamko na tamko hili, yani I wish ingekuwaje, yani hata sielewi, lakini kiukweli hili kweli tamko. Jinsi nilivyokuwa keen sana kutaka kujua. Nawashukuru sana. Nitasoma kwa sababu ni mambo mengi sana ambayo nimekaa nimejiandaa na kuwafikiria nyinyi ili mpate kitu ambacho ni kweli ambacho nimekiandaa na ni kweli tamko. Au vipi? Kwa hivyo mkiniona nasoma msishangae, nimechukua muda wangu na kuandika hivi vitu kwa kuheshimu Watanzania, wapenda burudani, waandishi wa habari, wanasiasa, viongozi wote wa rika mbalimbali, wa nyanja mbalimbali na vijana wote mpaka wazee. Kwa hivyo mtanielewa kwa hiyo. Okay. Nashukuru sana kuitikia wito wangu. Nashukuru sana kuitikia wito wangu, tamko rasmi ndio hashtag kwa chochote ambacho utakuwa umesikia hata katika habari zenu ambazo mtakazokwenda kuzitangaza katika vituo vyenu vya habari. Tamko rasmi la Alikiba, hiyo ndio hashtag. Na bila kupoteza muda, basi ni vema tukaendelea kilichotufanyaje, kilichotuleta, si ndio? Leo nina mambo mawili matatu ya kuzungumza na nyinyi, ila kubwa ni hili la Alikiba Unforgettable. Alikiba Unforgettable ndio jambo kubwa sana ambalo limetuleta sisi wote hapa, lilofanya mpaka mimi nikawaita waandishi wa habari wachapa kazi. Huenda mlikuwa mnajua ni labda nina tamko gani au kitu gani cha ajabu Alikiba imekuwaje, maana si mambo ambayo nimezoea kufanya. Lakini nafikia wakati kuna mambo yanabadilika, nafikia wakati vitu vingine vina change, lakini vile vile ni kujua kwamba uwepo wenu waandishi wa habari kiwaita mtatokea. Mimi Alikiba, ukiisha mwaka huu wa 2019, huu mwaka ukiisha nitakuwa nimetimiza miaka 17 katika mziki wangu wa Bongo Flava. Mziki wetu, samahani, nimesema mziki wangu wa Bongo Flava, lakini mimi binafsi katika game ya mziki wa Bongo Flava nitakuwa nimetimiza miaka 17. Mziki ambao umekuwa Ukikua kila siku unatengeneza njia na ramani ajira kwa watu mbalimbali, hasa vijana. Kwa hivyo tayari ni kazi ambayo inaheshimika tokea hapo. Umeelewa? Before kuna maneno fulani yalikuwa yanaongeleka, bwana, wasanii ni watu wauni wauni. Ni kweli. Na nyinyi waandishi wa habari ni watu ambao mmeweza kuweka mambo sawa, pia kuwaonyesha watu kwamba mziki ni ajira kubwa sana, kwa sababu nyinyi mko mnatufatafata sana. Kionekana kama leo bwana Alikiba kaonekana Twanga Pepeta kwa sehemu fulani, ama leo Alikiba amefanya kitu fulani, ama Twanga Pepeta unaingiza kitu fulani. Kwa it means kwamba nyinyi hapa tunawafanya mnafanyaje, mnapata habari na nini. Sio umbea, watu wanaita umbea, lakini ni wanahabari, nyinyi ni wanahabari. Umeelewa? Kwa hivyo mnaelewa kwamba muziki ni kazi kubwa sana ambayo imebadilisha maisha yetu sisi wote hapa. Muziki huu kwa upande wangu umenipa na kuniwezesha kuwa na vitu vingi sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, watu mbalimbali waliokuwa na mimi tangu naanza mpaka leo, bado wananisupport, hasa fans wa Alikiba. Umeelewa? Fans of Alikiba, mafans wafuasi wa Alikiba. Nawashukuru sana kwa daima kuwa demand na ya ladha ya mziki wangu mpaka ninapoingia miaka 17 mwakani, mpaka nitakapoingia miaka 17, na wananipenda na kunipa support vile vile. Hata mara nyingine upendo wao kwangu na kwa mziki wangu unazidi kuongezeka, hivyo nazidi kuwashukuru. Hivyo basi nami leo hii kwa nini nisiwashukuru? Kwa namna hii ambayo Alikiba nimeona nifanye itafaa. Alikiba nitawaletea Alikiba Unforgettable Tour. Alikiba Unforgettable Tour ina vitu vingi sana ndani yake. It's not just a tour wala concert. Sawa, sio tu tour ama concert. Kuna vitu vingi sana. Hii ni namna ambayo nitakuwa karibu na watu wangu wa kila rika mbalimbali katika kurudisha fadhila kwenye jamii yangu na watu wanaopenda mziki wangu, hasa mziki wa Bongo Flava. Mziki wa Bongo Flava, vile vile mziki wa Alikiba katika Alikiba Unforgettable Tour. Tutakuwa na mambo mengi sana makubwa. Mambo mengi sana makubwa. Alright? Matatu. Mambo matatu makubwa ni haya yafuatayo, lakini nitaanza kutaja moja moja. Ni ujenzi wa ndoto kazi kwa vijana. Ujenzi wa ndoto kazi kwa vijana, hiyo in Swahili, lakini in English ni career building kwa wanafunzi wa vyuo. Nadhani tumeelewana hapo nikisema hivi. Yeah? Waandishi habari itikieni basi. Yeah? Yeah baba. Okay, sawa. Hapa mimi na timu yangu kwa pamoja na wasanii wenzangu ambao watanishika mkono kwenye tour hii. Tutapita katika vyuo mbalimbali katika mikoa tutakayobahatika kutembelea ili kuongea na wanafunzi wa vyuo, maana wanafunzi wa elimu ya juu ndio ngazi ya elimu kubwa, halafu wanaingia kazini wa elimu, sorry, elimu kubwa, halafu wanaingia kazini na mtaani. Kuna vingi sana wanahitaji kujua kutoka kwa watu, kutoka kwa watu kama sisi. Pia naamini mchango wetu kwao utakuwa na tija sana, kwa sababu mfano mimi ni msanii, sijawahi kuota kama nitakuja leo kusimama au nitakuja kuonekana mtu fulani, nitakuwa kuwa role model wa wasanii wengi kwa watu wengi, hata siku moja. Umeelewa? Nilipita shuleni, Nilipita shuleni na nitarudia hili swala siku zote kuongea kwa wanafunzi wa elimu ya chini na ya juu. Ukifeli shuleni haujafeli maisha. Umeelewa? Ukifeli shuleni haujafeli maisha. Labda Mwenyezi Mungu atakufaulisha ukienda kupractice huko uraiani. Eh? Kuna vitu vingi sana vya kufanya uraiani. Wengi ambao walifeli shuleni wapo, lakini bado wamewaajiri wale waliofaulu shuleni. Yeah? Ni kweli au uongo? Yep. Alright. Kwa hivyo hilo ni la kwanza. Umeelewa? Hilo ni la kwanza ambalo nilisema hapo, linaitwa ujenzi wa ndoto kazi kwa vijana. Umeelewa? Career building. Sawa? Limeeleweka sio? Okay. La pili ni medical camp. Medical camp hii ambayo itakayofanywa hapa.